Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunatazama tabia za upendo na kitabu kinachotuongoza ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Pata muda soma yote, lakini mimi naendelea kuangalia mistari michache hapa. Kianzia wa 6 anasema, upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Hii ni tabia ya 10 ya upendo. Tabia ya 10 ya upendo. Kama nilivyokuambia ziko tabia 15, sasa tumefika ya 10. Upendo tabia yake huwa haufurahii udhalimu, bali unafurahi pamoja na watendao kweli au wasemao kweli. Kwa kifupi, tabia hii ni tabia ya kipekee sana ambayo kwa kweli ukiwa nayo utafurahia sana. Kwa nini? Kwa sababu mabaya au udhalimu unapotendeka wewe hutajisikia. Watu wanaponyimwa haki zao utaumia sana. Lakini watu wanapopata haki zao, watu wanapotendewa kwa kweli, watu wanapewa haki zao, wanapewa kweli yao, na kama mtu amekosa anahukumiwa kwa haki na sio vinginevyo. Hiyo ni tabia ya upendo. Ukiona unafurahia haki inapotendeka, basi ujue wewe una upendo. Na tabia hii ya kufurahia haki inapofanyika, basi ni tabia ya mtu mwenye upendo. Lakini mwenye upendo pia ana tabia hiyo ya kuchukia udhalimu. Udhalimu ni nini? Udhalimu ni pamoja na rushwa, pamoja na kunyimwa watu haki zao, watu kuuawa bila sababu za msingi. Kwa mfano, mtu ameiba, ukienda mijini mtu ameiba, wanamkamata, wanampiga, wanamchoma moto, badala ya kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, lakini wao wanajichukulia hatua mikononi na kumuunguza na kumwangamiza. Hiyo mtu mwenye upendo anaumia sana moyo wake, maana huo unaitwa udhalimu. Udhalimu ni kuwaondolea watu uhai wao bila sababu. Yule muondoa uhai anaweza kufikiri hiyo ni sababu ya msingi kwake kumuondolea mtu uhai, lakini kwa kweli mtu mwenye upendo hafurahi kabisa, hafurahii. Mtu mwenye upendo amejaa kweli, anatamani kila mtu aseme kweli, anatamani kila mtu aongee ukweli, anauchukia uongo. Ukiona mtu anaongea uongo anaumia sana, anachukia sana, hapendi. Kwa nini? Kwa sababu tabia yake yeye ni kuchukia mabaya, kuchukia maovu. Tabia ya mtu mwenye upendo inachukia mambo yanayoendelea, hasa kinyume na maisha ya mwanadamu, kinyume na utaratibu tuliojiwekea. Mtu mwenye upendo anaumia sana. Nami nikutakie kila la heri wewe ambaye unauchukia udhalimu na kupenda haki. Mungu akubariki sana, na ya kwamba Mungu atakubariki, atakubariki. Wewe endelea kutenda haki na watake na kuwafanya watu wengine watende haki. Chukia kabisa udhalimu wa kila namna, na Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nawe na kuyabariki maisha yako na kazi za mikono yako. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, barikiwe sana. Amen.